Nitachinja, andikeni kwa list. Kondoo bado nitachinja. Kama umeona mimi nikichinja kondoo napata lion, enda uchinje pia wewe. Nini mnatusumbua hapa? Eh? Robin, das ist Michael, oder?
Ja, ich mach. I know.
Just open it. Guys, mko watu wangapi hapa? Watu 1600. There is no way unaweza kuhamia mtu kwa call all the time. Ukifungua live ni huyo mtu unamuongelelea na unaongea vitu za uongo, vitu waziko. Pia wewe enda uchinje hiyo kondoo, tuone kama utapata hizo lions. Wacheni kutusumbua hapa akili. And these people talking mambo za watu, they are even worse chini ya maji. Kushinde mtu amekushindia kwa maneno yako kama ile trakta mzee haitaki kusonga.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Chinja bado hamjabweka. Kila mtu achunge ya kwake, msitusumbue hapa akili. Kondoo tutachinja na bado. Hi. Ni watu, mimi ni mgonjwa. I'm feeling sick since morning. Mchinjaji kondoo ni mgonjwa. Jamani, kila mtu achunge ya kwake yawa. Mimi nilianza kuchinja kondoo hata kabla niingie TikTok. Yaani mtanipangia maisha yangu. I will not stop what I am doing because someone I don't know is complaining about it. Nyinyi bwekeni, mkichoka mlale. Kondoo lazima nitachinja. Hi. I'm sick guys. Tangu nitoke kazini niko tu kwa bed. Hata nguvu ya kutoka sina. I've just been in my bed tangu, hata kuoga imenishinda. Sijui kama naweza soma hizi comments zenu. Mnaona vile mdomo yangu imekauka. Mimi ni mgonjwa. Ni fatigue. Hiyo kazi nilifanya over the weekend. I woke up, my whole body was paining me. My knees, my hands. Kwanza mkono zangu zimefura. I cannot do anything. Hata nguvu ya kuoga sina. So I was scrolling TikTok, nikisikiza maudaku. I've slept for around 2 hours tangu nitoke job. Then kama kawa kuscroll TikTok, nikasikia mambo za kondoo, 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 kondoo. Si mtulete mapya jamani, mapya. Hakuna udaku mpya. History ya kondoo mmeipiga 1 million times. Si mtulete jipya jamani. I love you back. Nikakuwa demonstration. Kuna mtu amepoteza mkono. Hii kiherehere ya kurudisha nini? Unajifanya wewe ndio unajua kurudisha Guruneti. Kuna mtu amekatwa mkono na hiyo kitu. Tear gas, genau. Tear gas, yeah. Kuna mtu tear gas imemtia gas mkono jamani. Maandamano imeisha ama bado inaendelea? Imeisha. Hamjafika parliament vile mlipanga. Sasa nyinyi wa Kenya, hata nyinyi hamjipendi. Yaani Kalonzo ndio tena anawasaidia kudemonstrate. Kalonzo yule mmoja. Yule aliaipishwa na Mwai Kibaki chini ya mti. Sisi tukidemonstrate Raila ndiye amewin. Na hey, aki Kenyans. I don't know, sijui mtasaidiwa vipi. Yaani yule Kalonzo mmoja yule aliruka. Fanis, habari yako? Fanis, how are you? Hebu nipake mdomo mafuta guys. Mdomo yangu imeparara. Ngojeni. Wacha nitafute Vaseline. Vaseline iko wapi? Si nilikuwa na Vaseline hapo. Na nikojoe kwanza guys. Nikojoe, alafu nikuje. Robin, have you eaten?
No.
You don't eat those things I cooked.
Later.
Well, it is hot today, eh? It's very hot. Oh. Fanis, mimi niko vizuri. But I've been sick. I've been sick from this work I've been doing non-stop. My whole body is paining me. Nimekunywa dawa, nimetukunywa nini? Panadol. Mkono zangu zimefura. I have to stop. I have to take a break. Hata kazi my work is not that. Kazi yangu si kazi ngumu, lakini kazi ni kazi guys, bado utachoka tu. So guys, yani mumekataa kunini kumove on, bado watu wananitajataja. Mmekataa kumove on jamani, mimi si nilisha move on. Ni nini bado watu uniongelelea? Na niliwawachia hizo lions, niliwawachia kila kitu. Ni nini bado watu uniongelelea? Unajua ninaripotiwa. Mnaona ninaripotiwa. Nimefanya nini? Hawa watu wa TikTok si ucheza na mimi, nimedu? People are crazy. Sijui gifting imetolewa, something like that. Wametoa gifting. Nimefanya?
Sijaongea na nishapewa restriction. Watu wa TikTok wako na maajabu. What behavior? Nimefanya nini? See, someone is really trying to close my accounts. Na ndio niliwacha kutumia my main account. I stopped using it. I don't care kama napata followers ama sipati. Oh, Farhat. Wow. Funnies. Thank you. Thank you. Thank you for the gift, guys. I stopped using my main account juu ya hizi maujinga. Unaweza pata tu umefungiwa account for no reason. Kwa nini TikTok wako na mimi na makasiriko? Thank you. Hata sijaoga guys, hata nguvu ya kuoga sina. Wanaona una glow. Mimi vile mmenizimia nyota, simniache tu. Kama hizo nyota zangu zilikuwa zinaletwa na kondoo. Guys, simnichangie nikachinje tena kondoo basi. Kama ni kondoo ilikuwa inaleta hizo gift. Eh? Simnichangie nirudi Kenya nikachinje kondoo. Gift zirudi. Eh? Guys, since my parents passed away, I always teach people here how to appease the spirits of the dead people. The dead people, they are still alive. They are not dead. Those are their bodies are dead, but their souls are still with us. We are their bloodline. We are their bloodline, and we must celebrate these souls. So me, I believe in celebrating dead people, guys. I believe in making them happy wherever they are. I believe in, I don't need to explain myself, guys. I don't owe nobody explanation. Mimi hakuna mtu ananilisha, hakuna mtu ananivisha. Hakuna mtu alinileta Ulaya, hakuna mtu alinipanulia kuma nikazaa na wazungu. Hebu nikondeshwe na ya kwangu. Mara nyumba nimepewa na mtu, mara sijui, mara nimewekwa kwa nyungu. And by the way, Charlotte is coming here in the next 1 week, 9, in the next 5 weeks on my birthday. Ebu habari wafikie, akuja niingize kwa nyungu vizuri, anibebe kwa hiyo nyungu, anipeleke bahari. Me, I don't believe in such stupidity. I beg. Kila mtu angalie ya kwake. Nonsense. Bosco, kuwa habari yako. Mbona msikae kwa mada ya sasa? Mbona mnarukaruka? Hatujamaliza mada ya nani? Chronicles of nini? Of Waganga 2023 kupendwa raha version. Hatujamaliza hiyo. Mumenirukia. Simalize hiyo ya kupendwa raha kwanza. Tujue hiyo story ilitoka wapi na ikafika wapi na imepiga kona wapi. Napenda nguo yako. Nguo yangu gani? T-shirt. Hii t-shirt hata ni chafu, ni kuirudia nimeirudia. Ama sijairudia. Wache kudanganya. Ama kama mna story ya kuongea, muongelele nani? Kasongo. Si muongelele Kasongo. Sikanyi habari yako. Sikanyi is loyal to everyone.
Aya, mni gift kabla nianze kuchinja kondoo ingine jamani. Naomba Mungu anisaidie niweze kusafiri this year. Nikachinje kondoo, kondoo ini nini? Kondoo iniletee baraka. I go and ask my mom for forgiveness. I believe in such things. Najua niliongelelea mama yangu vibaya hapa online because of my siblings. I go and do some cleansing. Nipate babu wa kuzunguka boma yetu na nini ile kitu mkuki. Akini cleanse, eh? Joey! Joey! Kondoo me! Eh? I invite everybody on that day. Nikifanyiwa cleansing, nioshwe na damu ya kondoo, alafu tupike mnyama mgani? Mnyama mgani huwa inatoa mkosi vizuri? Nyoka. Nyoka inaweza kunitolea hii mkosi. Mnyama mgani inatoanga mkosi? Pork. Pork ndio mzuri. Nguruwe. Haya, tutachinja nguruwe. Mwanamke ama kijana? Kijana ama mwanamke? Nitaenda nichinje hiyo pork nikimbie nayo pale nini boma yetu. Nizunguke na hiyo pork kwa boma yote. Hizi nuks ziniondoke. Nini mmenikwamia kwa shingo? Kanda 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 kanda. Hamna topic. Instead mchambue mada, mliletewa mada parawanja. Parawanja. Mliletewa mada parawanjwa. Parawanja. Nyako sema one term. Nirudie, one term. One term. Nyinyi mnasema hapo one term na Ruto ashavotiwa. Anangoja ku count votes. Ruto ashavotiwa tayari. Anangoja mtu atamkauntia hizo votes. Mpaka ninawahurumia. Mnapiga ti one term Ruto ashavotiwa. Wow, that's beautiful. Sikanyi, Dankeschön. Leo 8 people gone. Aki, mumesikia ule dem amededi guys? Ule dem alienda nini? Hiking in Indonesia. Hiyo story ni sad. And she's only 26 years old. Mmesikia hiyo story? Jamani, hiyo story ni sad. Yaani kifo ikitaka kukushika inakutembeza hivyo dunia mzima alafu inapita na wewe. That girl has died a very painful death. Sikanye, Dankeschön. Anaitwa Juliana. She's a Brazilian. A very beautiful, beautiful young lady. Alianguka kwa volcano. I think they were hiking kwa mountain, akaslip, akaanguka 1000 feet chini. Hakuna vile wangemfikia. Amededi after 3 days. Iko hapa kwa Facebook, hapa kwa TikTok ukiscroll, just andika tu Juliana. Hiyo ndio story na trend sahi. Just write Juliana, the story will come up, utaiona. The story is very sad. Nani alimtuma huko? There are people who believe in traveling the world. There are people who believe in traveling and seeing the beautiful vile Mungu tu amejenga dunia. Yeah. There are people who believe in trekking. Kuna watu wanaamini kwenda kutembea kwa forest. Watu wako tu na nini? Kila mtu ako tu na hobby yake. It was her hobby. Nimesikia she started traveling in February this year in different countries.
Anyway, hiyo msiba imempata na ni hivyo. And then jana niliongea na Junior. Watu 1000 mmetoka wapi? I talked to Junior. Eh? That boy, he respects me. He's very decent. And yeah, I'm looking forward to meet him. When someone, yani mtu akinihonor, I don't know how to put it. He honored me. He honored the kind of work I used to do on TikTok. He noticed the kind of work I used to do on social media. So watu kama hao hunipatia hopes for positive vibes. So I will siwezi mind kummeet. He was asking me if we can meet. Siwezi mind kummeet. He's a young boy. He's like my son. That is Robin's age. Yeah, he was happy. He was happy and he treated me with a lot of respect. Nitakan wewe ndio ulileta story ya huyo kijana hapa kwangu. He treated me with a lot of respect yesterday. That's young. Nyinyi mnafikirianga tu hiyo upande ingine. You do not think straight that people can just meet and talk without private parts meeting and fighting. In Kenya, private parts must meet to say hi to each other. Hata na watoto wadogo, hata mnaga akili. Yani nikafanya mambo kama hayo, hata sijui naweza kujionaje. Yule msee, hiyo ndio gani? Yule msee, thank you. Na mnirudishie nyota yangu. Kuna watu wanazunguka hapa kwa waganga na wanapigiwa ramli kwa manyungu. Mganga anaona Nyako kwa nyungu. Mganga anawaambia huyu mwanamke namuona kwa hii nyungu, unamjua ni nani? Akiangalia anaona ni Nyako. Wanawekewa maji kwa besheni. Haya, angalia. Wananiona sura mimi. Mganga wanawaambia huyu ndiye ako na nyota huyu, mfuateni. Ndio unaona wanawake wamenikwamua hivi kwa koo. Akienda kwa mganga, Nyako ndiye anaona kwa besheni. Akienda kwa mganga, Nyako ndiye anaona kwa besheni. No wonder they cannot stop talking about me. It is scary how people talk about me on this app. Na mimi nilishaachana na hii maneno ya TikTok. I don't live with TikTok. I go to work. Mnanionanga hii TikTok yenu? Hii mnalambalamba mkundu ndio mkule. Kila mtu afuge jini vile fulani amefuga. Sitawaambia nani amefuga hapa jini. Fugeni majini iwalete gift. Achaneni na jina yangu. Nonsense. Nyaho, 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 nyaho. Itabidi sasa watu wafuge majini. Mniache. Lulu, thank you. Watu wafuge majini sasa. Ni kubaya, economy imesambaratika. Watu bado wamekwamia mavi ya kale. Mavi ya kale ilikauka, hainuki. Ilipitwa na wakati. Let us move on. Tafuteni mtu mwingine mumkwamie kooni. Nani si ndiye ako na nyota sahi? Kichwa pumpkin. Kichwa pumpkin si ndiye ako na nyota sahi? Mbona mnanikwamia kwako? Lulu, dankeschön. Ukiona kichwa pumpkin kwa kona moja na hizo katene zake nusu nusu.
Mtanishinda tabia. Yaani nyota ya TikTok yani imekataa. Yaani ukiona nyota imekataa, nyota maia tieno. Na vile mmekimbizana na waganga. Mara suruali, mara nywele, mara maua, mara nyota bado nyoo. Mwenye nyota ndio huyo hapa. Na mi sina mbio. Sina mbio. Naona wakienda kupigiwa hizo manini ramli zao. Lulu, thank you. Wakienda kugongewa hizo maramli, mganga anaona tu. Guys, mimi niliwahi enda kwa mganga Mombasa. Sehemu inaitwa White House. Kama Robin ako 3 months, 9, Robin was 6 months old. Nishapiga hii story. Nilienda kwa mganga mimi ile wakati nikitafuta wazungu. Wazungu wa South Coast, Ukunda, lazima uende uganguliwe ndio wapate. Mimi nikapelekwa kwa mganga. Mganga mwenyewe alikuwa maskini hata kuniliko. Alikuwa anatoka Msambweni. Haya, mganga akaja na baiskeli yake. Suleimani ndiye aliniintroduce. Nakumbuka bado. Nani aliniintroduce kwa huyo mganga? Suleimani. Haya, wacheni niwapigie hiyo story iniondoke. Hiyo ndio story mimi nimepiga story zangu za waganga. Niko na sampuli 5 6 hivi za uganga. Na sampuli 5 6 hivi za uganga. Kuna mganga alinilamba kinembe haswa, akaniotesha kinembe kwa jiko. Hiyo nilishawapigia story. Nikitaka Baba Robi narudi kwa ndoa anioe. Huyo nishawapigia, huyo wa kulamba kinembe. Kuna huyu wa Suleimani. Lulu, thank you. I've told you these stories over and over. We can revisit kama mnataka. Kama mnataka nirudie hizi stories za waganga, mimi nitazirudia. I am a storyteller. I will be glad. Kuna mwingine alinipatia kuku, niwe nikiamka asubuhi naongea na kuku. Kuku inaita Baba Robin from Sweden. Alafu kuna mwingine alikuwa ananiambia kamuti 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 kamuti, ananipaka dawa kamuti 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 mwandwendwa makondende ndo ndo ndo. Mimi kuna kitu sijafanya hii dunia. Nianze kujificha ati hey. Mimi uganga nilienda when I was young and stupid. Na kuna mganga mmoja aliniambia, wewe msichana uko na nyota na siwezi kukutibu. Mnataka niwarudie hizo story? Huyu wa Suleimani, huyu White House. Huyo hata huyu dadangu alikuwa anakimbizana na mimi. Huyu dadangu anajiita, anaitwaje? Huyu sistangu anipendi, tumekuwa tukipigana hapa kwa TikTok. Anaitwa, hata nimemsahau jina siku hizi. Huyu dadangu alikuwa anaitwa nani? What was her name again? Mtu anikumbushe. Yule dadangu alikuwa na mganga akaniambia kuna mpaka huyu mganga alinipatianga dawa ya nini? Ya kuweka kwa kuma. Kuma inakuwa moto. Mwanaume akipanda. Kuna mwanaume nilimwekea hiyo dawa akapanda. Akasema ni moto! Inanichoma! Hizi stories nishawaambia zote. Ni nini mmekazana na mimi na mambo ya waganga hapa? Mimi siendagi kwa waganga. Nilimalizana na hiyo biashara. Kila mtu atafute storyline ya kudanganya wafuasi. Lion itoke, mmetuchosha. Hey! Nyako, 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 nyako. Utafikiri nimebeba kinembe ya mtu kwa kichwa. Nonsense. The last time I went to Mganga, I can't even remember. Robin was 6 months old. Robin sahi ako 20. Ama mnataka niwaambie mimi nilienda kwa mganga nikapata lion? Mimi sifanyi hiyo biashara.
Lion zilikuja kwa wakati wake. Hiyo ni kitu Mungu aliniandikia. Lion zitakuja kwa wakati wake. Na bado zitakuja. They have not stopped. They have just taken a break. Msinitishe hapa waganga, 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 kondoo, kondoo, kondoo ni ya kwangu na bado nitachinja. Sinanunua na pesa zangu. Kwani nyinyi ndio mtaniambia vile niishi na watu wa kwetu? Nonsense. Nitachinja. Andikeni kwa list. Kondoo bado nitachinja. Kama umeona mimi nikichinja kondoo napata lion. Enda uchinje pia wewe. Nini mnatusumbua hapa? Eh? Robin, das ist Michael, oder?
Ja, ich mach. I know.
Just open it. Guys, mko watu wangapi hapa? Watu 1600. There is no way unaweza kuhamia mtu kwa koo all the time. Ukifungua live ni huyo mtu unamuongelelea na unaongea vitu za uongo, vitu waziko. Pia wewe enda uchinje hiyo kondoo, tuone kama utapata hizo lions. Wacheni kutusumbua hapa akili. And these people talking mambo za watu, they are even worse chini ya maji. Kushinde mtu amekushindia kwa maneno yako kama ile trakta mzee haitaki kusonga. Rubbish. Kondoo bado nitachinja iwafikie. Kama kondoo ndiyo inawauma, kondoo bado nitachinja. Kama kondoo ndio shida, ndege bado tutapanda. Kenya bado nitakuja tena this year. This year I will come to Kenya na tuchinje hiyo kondoo tena kwa TikTok. Nitachinja kwa kamera. Eh? So nilikuwa napigia story hii ya kwenda kwa mganga. Niko na waganga sampuli 6. Hizi story nishasema hapa mara 1 million. Mkitaka we can revisit. Lakini huyu mganga wa Suleimani ndio nitawapigia story yake leo. Huyu mpaka hata huyo dadangu mmemwandika jina hapo kwa comment section, ali witness, aliona huyo mganga. Mganga alisoma mkono zangu hivi hivi, nilikuwa nimekaa hivi. I remember sister yangu alikuwa amekaa Nairobi nje kwa mlango, mimi nilikuwa nimekaa hizo nyumba za White House, ni nyumba zingine zilikuwa zinatumika kama posho mill kitambo. Mjue White House kitambo ilikuwa I don't know, it was not developed. I went back recently, it is now developed. Nikaambiwa weka mkono. Mnaona vile mkono zangu ni kubwa. Guys, ukiona mwanamke ako na mguu saizi hii, hii mguu ni size ngapi? Hii mguu ni size 41. Na uone mwanamke ako na mkono ya watu mwanamke mdogo lakini mkono ni mara mbili mbili. Ujue huyo ni mtu ako na baraka zinamwagika. And that is why everything is big, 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 big in my life. I don't know how to do small, small things. So, Bassist,
Du hast gesagt, ich krieg heute Abend meine PlayStation.
go and douche and Esma. Go and take shower.
Ja, krieg ich dann.
You will get it. Go and take shower first. Nilikuwa na maji hapa. Guys, mimi nimezaliwa, yani baraka za, mnaona hizi mkono? Si ati mimi ni mkubwa kama pipa na mkono ni ndogo ndogo kama sijui nini. Mimi baraka zangu ziko kwa mkono yangu. Are you seeing the size of my hand? Mnaona size ya mkono yangu? It is not a normal size.
Plus my feet. Eh? Mimi baraka zangu ziko huko kwa mguu, the size of my legs, the size of my hands. Yani everywhere I step is big. Anything I touch is big. Mimi baraka zangu ziko kwa mkono yangu. Mganga aliona mkono yangu akasema, siwezi kukutibu. Uko na nyota na nyota yako inang'aa. Haitaki matibabu na hata siwezi kutibu. Hakunitibu guys. I swear, huyo mganga alikata kunitibu. Sasa mjue ni kijana mwingine ndiye aliintroduce kwa anko yake. Anko yake alikuwa mganga. Huyu mganga alikuwa anaishi Msambweni. Nakumbuka because I went to visit them at some point. Sasa ikawa huyu mganga anataka kuniibia hii nyota. Hii nyota aliona. Ikawa sasa anataka kugeuza hii nyota apatie huyu kijana, huyu Suleimani aliniintroduce kwake. I've told you this story 1 million times. Sijui ni kwa nini mnasahau. Suleimani akakuja. Guys, remember Robin was 6 months old. I'm talking about 20 years ago. Hii si story ya jana, hii ni story ya kitambo. Mimi mambo ya waganga sijui. Niliwachana nayo, niliamua kung'ang'ana na maisha yangu. What nature brings to me, I will deal with it. But let me tell you these stories. If you want me to revisit them, let me remind you that I have gone to wagangas and they were not real wagangas. Walikuwa ni matapeli tupu. Real wagangas ni wale unapewa soda, unaambiwa unanunua Fanta ama Coca-Cola, unaweka kwa mlango. Alafu unapewa kitu, unapewa kitu unaweka kwa nyumba. Hiyo kitu ni jini, unaweza iongelesha. Those are real wagangas. Na hiyo soda ukiona ina nini, inateremka, ni kama mtu anaikunywa. Those are the real wagangas. I never dealt with such things. But because nilikuwa malaya na tulikuwa tunakutana na malaya wanatoka Uganda, tulikuwa tunakutana na malaya wanatoka Tanzania, tulikuwa tuna malaya wangapi wamekufa Madhouse kama wameenda kuzikwa Tanzania. Eh? Mnajua ule Maleso, ule dem Maleso, Madhouse, watu wa Madhouse. Dem Maleso aliolewanga na Mfaransa. Mnamkumbuka? Ile siku alienda kuzikwa. Si ni nyoka kubwa ilitoka kwa shimo ikakimbiza watu kwa kaburi. Guys, naweza kuambia stori za malaya na uganga hapa, nikianza leo tutamaliza kesho. Sawa? So, tusiende hiyo direction. Mimi nilikuwa malaya wa Madhouse. Na ndio nilikuwa naitwa Nyako, hii jina mnaniita to date. Niliwaambia hii jina nilipewa na Wasapere. Juu mimi nilikuwa malaya, nilikuwa natembea na Waafrika. Sikuwa najua kukatia wazungu. Nishawapigia hizi story 1 million times. Kwa hivyo msinilete. Haya. Huyu mganga kanigeukia anataka kuchukua hii nyota tena. Sasa ikawa ni Suleiman anakuja kwa si ashanisoma mkono, ameona niko na nyota, akaniambia hizi kunitibu. Sasa wakaanza kupanga vile wataiba hiyo nyota. Na mimi sijui ni Mungu tu ndiye alinisaidia. I noticed nilikuwa msichana mdogo, sikuwa na akili hivyo hizo za kuibiwa nyota sijui nini, but I just realized there is something fishy after huyu mganga kukataa kunitibu, wakaanza kunifuatafuata. Huyo Suleiman mara sijui anakuja ananikwamia kwa mlango, anataka sijui transport sijui ya kuenda wapi. Nikasema hey, hawa watu wa Mombasa ukiwapatia pesa ovyo ovyo wanaweza kukutendea mambo mabaya. One day Suleiman akaniraukia asubuhi kwa mlango, ati anataka shilingi 20. Namuuliza shilingi 20 unataka kufanya nini? Ati sina fare ya kurudi nyumbani. Ujue unaka Msambweni. Mimi nikamwambia huyu kijana mimi sina pesa. Imagine guys, huyu kijana alinikwamia kwa mlango mpaka jioni. Alikata kutoka. Kulikuwa na Duka mbele ya hiyo place nilikuwa naishi. Mimi nikafikiria nikasema, there is something this boy wants from me. I don't know what it is. Sijui alikuwa anataka kuiba nguo aende nayo ama ni hiyo pesa alikuwa anatarajia ya ukweli. I don't know. Guys, sijui kama Suleimani alipotea na nyota ama hiyo nyota ilibaki. I don't know. The thing is, hiyo shilingi 20 nilienda nikamkopeshea kwa mtu, kwa mwenye duka. Nilienda kwa mwenye duka nikamwambia mwenye duka, uko na shilingi 20? Haya, patia huyu kijana nitakurudishia. Hivyo ndivyo niliwachana na mambo ya kutembea kwa uganga to date. Haya, kuna mwingine ule wa nilienda kutafuta bwana, nilikuwa nataka kuolewa sasa. I was tired of hii maisha ya kutembea tembea. Nikamua sasa mimi na demu mwingine tukamua wacha tuende tutafute nini uganga, tutafute mabwana. We huko ndani, I think bado tu ni Msambweni, South Coast, huko huko ndani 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 ndani, 50 kilometers from Ukunda. 50 kilometers or 100, I don't know. Hizo vijiji nyuma ya South Coast huko huko kwa Wagiriama, sijui ndio wanaitwaje. Hao watu wa kukula nini? Samaki mkunje. Ni tribe gani hiyo wanakulanga samaki mkunje? Yaani wale ni watu ni maskini 24 hours. Wanakulanga nini? Ugali chumvi. Si macho. Nao ndio wanatibu watu. Wadigo. Hiyo. Wadigo. Wachonyi. Sinishapigia story. Waduruma. Na akisi wanaishi kwa hali ya umaskini hiyo tribe. Aya. Sasa napigia story huyu wa kutupatia dawa. Hiyo dawa akaleta nini kapot, kanyungu kadogo, akaimixi, akaimixi mixi, akaimixi mixi. Haya, hiyo ni dawa ya kutafuta bwana. Yaani mwanaume akikuingia hatoki tena. Mimi nilienda nikatumia dawa kwa umalaya instead of kutafuta bwana. Ule kijana nilipata kijana mganga aliniambia tafuta mtu mzuri alafu wapaka. Mimi nilipakia university student hiyo dawa. Mimi nilisikia tu akipiga nduru, ni moto inanichoma, na sikuwahi muona tena. Hivyo ndio nilichoma kijana wenyewe akapotea. Sasa hizi uganga mnasema iko wapi? I have mingled with women doing black magic, but I'm not one of them. I cannot be one of them, guys, because I never got the real, real, real mganga wa kunitibu nipate mzungu. Mimi nia yangu ilikuwa, yani I was obsessed with looking for a white man to marry me, ninunuliwe gari, ninunuliwe nyumba, niinue familia. Lakini hopes zangu zote niligonga ukuta. Oneni vile ninateseka, but at least nilijileta Europe. That is achievement. Hiyo tu ndio achievement niko nayo, nilijileta. Aya, kuna huyo wa kuku alinipatia kuku na mlisha asubuhi, ananiitia Baba Robin kutoka Sweden. Alafu kuna huyu mwingine alinikula kinembe, akaniotesha kinembe kwa jiko. Jamani, ni waganga gani mnaongelelea yenye sijawahi kuambia? Hizi stories nimesema kwa Facebook mara 1 million. I have nothing to hide. This is a lesson. Pia nyinyi mkipenda. Kwanza the worst wagangas ni hao wa vibao. Mganga wa nyege, mganga wa kufukuza bibi, mganga hao ambao ndio are the worst. Those are con men from Tanzania. Nao ndio mimi nilikuwa naenda kwao, au wa vibao. 100 kilometers from the road. Mganga wa kupandisha nyege.
So I think nimewakaunt wote. Huyu anko ya Suleimani huyu alinisomea mkono akaniambia niko na nyota mzuri sana tena inang'aa na niko na utajiri. Hivyo ndiye aliniambia. Sasa mimi hiyo utajiri alikuwa ananiambia hiyo time, na nilikuwa nimeparara. Nashindwa hii utajiri iko wapi? Ndio hii utajiri iko wapi? Ndio hii utajiri iko wapi? Si ndio hizi lions tuliona hapa? Nikasema huyu mganga alisema hii kitu. Ndio hizi lions tuliona hapa sisi sote. Mimi si ati nilienda kwa mganga akanitabiria lion itakuja. Mganga aliniambia niko na utajiri mkubwa sana. Na ndio inasumbua hao ma TikTokers. TikToker anaenda, anapigiwa ramli, anawekewa maji, anaona uso yangu, anaona nyota ya Nyako. Sasa wakikuja TikTok ni Nyako, Nyako. Tunataka, kila mtu anataka hii nyota. Nyota iko. Hata mganga alisema nyota iko. Mwenye nyota ndiye ajui kuitumia. And that is the truth. Mwenye nyota ndiye ako confused, ajui kutumia nyota yake vizuri. Juu ningekuwa natumia nyota yangu vizuri, singeona hizo mateso ningeona, niliona. Sasa hii ningekuwa na kagari kakubwa hapo, ningekuwa nimenunua apartment ya 10 million Nairobi, nachukua tu rent, mimi singekuwa na shida. Mwenye nyota ndio ana akili, lakini nyota iko. Na hii nyota bado watu wanaitaka na sipatiani. Watu wafunge majini, wapate lion zao, waniache. Nyota iko guys. Nyota iko na mimi ndio mwenye nyota. And that is the truth. Sawa? Sasa msishangae kwa nini kila saa Nyako Nyako Nyako. Mimi ndio mwenye nyota. Na waganga wanawaambia huyu mwanamke ndio mwenye nyota. Ndio hawawezi, they cannot stop mentioning me in their bullshit because they want me to respond and I am not responding. Mimi ninasema ya kwamba mimi ndio mwenye nyota na nyota iko. Na hivi watu wamejaribu kuiba hiyo nyota. This time niko ngangari, niko na swords protecting myself. The only times watu wangeiba hii nyota ni time nilikuwa na mingolo na kina Chinedu and Co. That is the only time wangeiba hiyo nyota, na walikosa kuiba. Nyota iko na iko kwangu na nilizaliwa nayo. Sawa, thank you. So mimi sina haja kuenda kunini kuchinja kondoo iniletee nyota. Mimi nilizaliwa na hiyo nyota, iko kwangu. I am the only blessed child in my family. Nimewaonyesha size ya mkono yangu.
Ich werde aber da nicht.
It's bigger than my whole body and size of my feet. Bigger than my whole body, which means I will eat big, big portions in this world before I die. That is my, yani kipaji changu Mungu kanipatia. So nendeni mkatafute udaku kwingine, achaneni na mimi. Mimi sing'ang'ani na mtu hii TikTok. Alafu uzuri wangu, I am not greedy. Mimi nikipata kidogo ninaridhika. Sawa. So guys, tafuteni topic kwingine, achaneni na mimi. Nilitoka kwa drama. Your PlayStation is in this purple my ding store unten.
Purple was?
Da ist eine, wie heißt diese Koffer? Da neben dir, da unten.
Suitcase.
Yeah, just open it. There, I put it there. I know you look for it all over, you cannot get it. I hate drama, I swear. Guys, I moved away from drama. I am peaceful. I am broke but peaceful. I am broke. I have said it a million times. I misused my money. I don't regret because what I did, I did a good job. Sikanyi, thank you. I did a good job. I served the community. And I bought beautiful clothes for myself. I traveled the world. Traveling the world means I went to Dubai. Somebody sponsored me for that. Someone I don't know, someone I have never met. I appreciate. Hiyo ni opportunity kila mtu angependa. I went to Dubai. Nilipata brown envelope, guys. Muliniosha hapa na magift usiku na mchana. I served the less fortunate. That is my only certificate in this real life. I don't regret. Sawa. So still bado Mungu ananisitiri, si ati ameniacha, si ati ninateseka. Mimi siteseki. I'm good. Ni vile tu kiwango cha pesa imerudi chini. I'm not complaining. I was a problem on TikTok. Everybody saw me as an enemy because of those gifts. Si nimewawachia. Mbona bado mnanitaja? Inanikera. Mbona bado watu wananitaja? That is my question now. Mnanitajia nini? Nyaka, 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 nyaka. Nimekuandikia barua uje unisitiri. Me, I believe in God, guys. I believe in the Holy Son, the one and only. I'm a prayerful woman. I don't go to waganga nyuma ya nini curtain, na huku ninakuja I preach water na ninakunywa wine. Can never be me. Will never be me. Kondoo nitachinja. Kondoo is a sign of peace. Kondoo to my dead people. I have dead grandmother, dead grandfather, dead mother, dead sisters kwa hiyo village, kwa hiyo boma yetu. Kondoo is a sign of peace between me and the dead souls. And I will do it. Kama unipendi juu ninachinja kondoo, hama. You cannot change my thinking. Guys, life is spiritual. Life is nature. You must develop your own way to connect with nature. And that is my only way to connecting with nature. Kuchinja kondoo na bado nina hang. Nina hang kwa nini na internet iko full? Guys, nitachinja kondoo. Nendeni mkaandike kwa billboard. Yaani kusambaza kuma haikutosha kunidhalilisha. Mumekuja na njia mpya ya kunidhalilisha mia tieni.
Mein Handy.
Kondoo bado nitachinja. Nendeni muandike kwa billboard, muweke Jomo Kenyatta Airport. Nyako anachinja kondoo. Kuma haikuleta pesa vizuri. Sasa tunatafuta sababu nyingine ya kumdhalilisha. Na mniache, I have my own problems to deal with. Kuku ilienda wapi? Mutap tap. The screen is hanging juu ya mutap tap. Watu 1800 wananiangalia na wananiambia una hang.
Handy ist weg.
Tap tap the screen.
Wegen Handy.
Mutap tap. You are not tapping. That is why it is hanging. Guys, nobody will intimidate me on this platform. Watu washanihangaisha ya kutosha. Sio mambo ya polisi, sio mambo ya kutumiwa dawa za nguruwe, watu wanitest kama mimi huenda kwa waganga, sio nini, sio kuandikiwa Finanzamt, sio kufa ni nini sijaona hii TikTok. Sio kudhalilishiwa watoto, sio kufanyiwa ni nini sijaona hii TikTok. Naomba mniache. Naomba, and you will still find somebody, mtu hata una haja naye, anakufungulia live, anakuongelelea mpaka unashindwa ni nini. Kama ni pesa ya TikTok nilishawawachia. I rarely come on TikTok. I rarely get gifts. Shida iko wapi? Shida iko wapi?
Ich hab mehr.
I have been homeless with my children. Eh? I almost. Mimi karibu mniandikie RIP hapa. Ni vile tu niko na nini? I'm a strong person.
Scheiße.
Mniache sasa guys.
Ja.
Mniache. Leo sijisikii vizuri. Wacheni mimi nipumzike. Tutaonana kesho Mungu akitujalia. I'm not well. Yeah. Mkitaka niwarewindie hizo stories za waganga nitawariwandia. I will retell those stories again.
And I don't go to uganga, guys. Mtu asiwadanganye. Mimi siendi kwa waganga. Sina haja na waganga. Jesus is the only way. I always tell you here about God. Give him your problems. Hakuna mganga katika hii dunia mkubwa kuliko Yesu. Na hata waganga huwa wanatibu na bado wanataja jina ya Mungu. Wanasema alhamdulillah, naomba hiyo dawa ikafanye kazi. So msidanganyike. Kama waganga wenyewe ndio wanataja Mungu, dawa ifanye kazi. Mimi bado nipoteze wakati naenda kwa mganga kufanya nini? Guys, let nobody twist your mind and think that witchcraft is real. Witchcraft is in the Bible. Witchcraft was there in the time of Jesus. Just the way prostitution is an old, old trade. Ndivyo pia witchcraft was there. But you can decide to go higher. Choosing witchcraft is going lower. You are relating with your lower self. You are relating with your dark side. You can decide to choose light. You can decide to go higher. When you choose God, you go higher. When you choose God, you choose light. When you choose God, you choose good things. When you choose darkness, you choose bad things. You choose darkness. You choose witchcraft. You choose bad things. Guys, light and darkness can never meet. So choose what you want to. Choose what you want. Choose what is good for you. Both energies will work. Darkness will work for you if you believe in it. Light will work for you if you believe in it. It is up to you to choose which one you want. I don't say witchcraft does not work. Witchcraft work well, well, but you will suffer. You go suffer. You will sacrifice loved people in your life for the sake of material things. Material. Zote ni material, guys. And when you choose the darkness, you want big things haraka. Vitu zitakuja kuperish. Zote ni, even if you decide to choose God, God will still give you material things, but they are clean. Nobody will come to claim them. But when you choose darkness, they will knock your door and tell you, now we want your son. Leo tunataka damu. Leo sijui tunaenda kufanya accident. Leo, yani wewe akili yako imejaa, mara tupatie bibi yako, mara enda ushikishe malaya mimba, utupatie huyo mtoto kijana. Yani Satan will always take something away from you if you decide to go that way. It is not a peaceful life. So choose what you want. Mungu ametupatia free will of being who we want to be. Uganga iko. It is not my portion. I beg. Na ukiona mtu amekwamia kwa uganga sana, huyo mtu anafanya hizo vitu. You cannot be so obsessed with somebody you don't know. Na uwe una nini, we ndio unatabiri maisha ya huyo mtu, na huyo mtu hujawahi muona, humjui, unamuona tu mtandaoni like everybody else. You must be very obsessed with the things you do and think other people do. The things you do and think other people do those things. Mimi siendangi kwa waganga nyi watu. Sitaki ujinga. Those are things I used to do when I was young and stupid. So, ni hivyo. Nimemaliza hiyo story. So, situonaneni kesho guys. We see us tomorrow. Mimi ni mgonjwa na sitaki kelele. Nimekuja tu kufunga hiyo chapter ya uganga. Kondoo bado nitachinja. If anybody ako na problem, aende akachukue P3 kwa polisi. Anipeleke kwa court. Pesa ni yangu, kondoo ni ya kwangu, boma ni letu. Mimi sichinji kondoo kwa nyumba ya mtu, nachinja kondoo kwa boma ya mama yangu na baba yangu walionizaa. If you have a problem with that, go to court. Wacheni kutupigia hapa kelele. We are tired bwana. Good night ini, kwaherini.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm going to see you on my next video. Bye.